Nazo, lakini kikubwa ni kuzidi kuhamasisha vijana waweze kutoa ushirikiano wa kujitolea na vile vile wananchi waweze kuchangia pesa za ulinzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa afya tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya utoaji wa huduma ya afya kwa kata ya Bunju ipo vizuri. Hii ni kutokana na uwepo wa kituo cha afya kilichopo Bunju A ambacho kina jumla ya watumishi 111. Kituo hichi kinatoa huduma ya X-ray. Sasa hivi wananchi hamwezi kupata tabu ya kwenda Mwananyamala. Mkitaka huduma ya X-ray inapatikana hapo. Mkitaka huduma ya ultrasound, Mheshimiwa Mwenyekiti, inapatikana hapo. Vile vile kuna huduma ya kinywa na meno ipo hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya macho ipo hapo, huduma mama na mtoto RCH ipo hapo. Vile vile tumeshapata na gari la kubebea wagonjwa lipo katika kituo chetu cha afya cha Bunju A. CCM oye! Yote Mheshimiwa Mwenyekiti ni katika utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la elimu tunapambana nalo na tuko vizuri. Tulikuwa na shule 18 ni shule za binafsi. Pia kuna shule za sekondari zipatazo 12, kati ya hizo 4 ni shule ya serikali na 8 ni shule binafsi. Jumla ya walimu wa shule za msingi serikali 197, ikiwa ni wanaume 28 na wanawake 169. Jumla ya walimu 197 na sekondari jumla ya wanaume 135, wanaume 32 na wake 105. Jumla ya walimu 135. Kwa upande wa ufaulu, Mheshimiwa, waliofaulu ni 894 sawa na asilimia 90. Mwaka 2021 waliofanya mtihani ni 1111, waliofaulu ni 1093 sawa na asilimia 98. Vile vile mwaka 2022 waliofanya mtihani ni 1306, waliofaulu ni 1271 sawa na asilimia 97. Mwaka 2023 waliofanya mtihani ni 1229, waliofaulu ni 1144 sawa na asilimia 93.26. CCM oye! Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu tulivyofanya nje ya kata ya Bunju. Lakini vile vile mimi ni mjumbe wa bodi ya TFF, bodi ya ligi Tanzania nzima, tuko watu 8. Na toka nimeingia huu ni mwaka wa 9 sijawahi kutoka. Wanaona mchango wangu ni mkubwa kutokana na utendaji wangu. Kwa hiyo nawashukuruni sana wanabunju, nawashukuruni sana kwa nafasi mlionipa. Mmetendea haki na naendelea kuitendea haki. Kikubwa naomba tuendeleze ushirikiano na umoja. Mengi tutayafanya, hakuna ambaye alokamilika. Hatuwezi tukakamilisha yote kwa mara moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ili ukamilishe yote na maana shughuli zimekwisha. Kwa hiyo lazima tunakwenda hatua kwa hatua. Hata Marekani, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio taifa kubwa, bado wana mahitaji. Bado akisimama kiongozi lazima aseme, jamani, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Zile changamoto tulizokuwa nazo, mwanzo tulikuwa na shule 2, tulikuwa na shule 3 za msingi Mheshimiwa, lakini sasa hivi tuna 6. Lakini kwenye shule hizo tulikuwa na wanafunzi 2000 shule moja. Baada ya kuwa tumeongeza shule, bado sasa hivi tumerudia tena kwenye kiwango kile kile. Kwa hiyo mahitaji kila siku yanaongezeka. Kwa hiyo na shida haziwezi zikaisha. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, muda umekwenda, maneno ni mengi ya kuzungumza, nikuachie nafasi bosi wangu na wewe uje utoe mawili matatu. CCM oyee!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia, mbona hamnyoshi? Nataka kuona watu wote wa Bunju tunanyosha mkono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia, Dr. Samia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bunju, Mheshimiwa diwani, wajumbe wa kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Bunju, ndugu wajumbe wa kamati ya maendeleo kiongozwa na ndugu Obama, afisa mtendaji na wenye viti wetu wa mitaa wote, nimefurahi sana kuwaona. Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na ndugu wananchi wa kata ya Bunju, salamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyekiti, tumesikia Wenye masikio tumesikia, wenye macho CCM oye! Hapa leo Chama cha Mapinduzi tunaleta utekelezaji wa ilani kwa wananchi, utekelezaji wa ilani uliotukuka, utekelezaji wa ilani wa kupigiwa mfano. CCM oye! Nani hajui haya yaliyosemwa na Obama hapa?
Hakuna.
Nataka niwasikie raha ya kuongea tu shana. Nani hajui au hajaona haya yaliyosemwa na mheshimiwa diwani wetu ya Bunju, Comrade Heri? Nani hajaona? Si tumeona?
Ndio.
Sasa nataka nisikie kuna mtu anakuja anasema eti Bunju hapajafanyika kitu.
Wakija kichwa kichwa waumize.
Nilikuwa nasikia mheshimiwa diwani anasoma utekelezaji wa ilani, na mimi kwa haraka haraka nikawa nafuatilia Bunju kwa muda wa miaka 4, pesa zilizoletwa ndani ya Bunju na Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na halmashauri na zile nguvu za wananchi zinakaribia bilioni 9. Nani kama Samia?
Hakuna.
Nani kama Samia?
Hakuna.
Mheshimiwa diwani ameelezea mambo mengi. Tumesikia miundombinu ya barabara na sisi ni mashahidi. Ukienda Mweni, barabara zote kwa njia zote ni za kiwango cha lami. Nani kama CCM?
Hakuna.
Nani kama CCM?
Hakuna.
Lakini hata ndani ya Bunju TARURA wamefanya kazi na mheshimiwa diwani tumemsikia, barabara zinapitika. CCM oye! Mheshimiwa diwani hoye! Lakini sekta ya elimu mmemsikia, miaka 7 nyuma tulikuwa na shule tatu, ndio?
Ndio.
Sasa tuna shule 6 za serikali. Nani kama Samia?
Hakuna.
Na shule hizo zote zinahudumiwa na serikali. Bahati nzuri sisi Tanzania elimu ni bure, tunajenga alafu tunazihudumia. Nani kama Samia?
Hakuna.
Nani kama CCM?
Hakuna.
Bunju oye! Kama hiyo haitoshi, kwenye sekta ya elimu umemsikia mheshimiwa diwani, ufaulu ni mzuri sana, kiwango cha elimu ni kizuri hapa Bunju.
Ndio.
Tunasema kweli, tunaongopa.
Kweli.
CCM oye!
Oye!
Lakini kwenye sekta ya afya mpaka gari la wagonjwa tunalo pale. Tumpongeze sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa makubwa haya aliyoyafanya kwenye kata yetu ya Bunju na kwenye wilaya ya Kinondoni. Lakini Samia anasaidiwa na wasaidizi wake ambao ni mbunge Dr. Josephat Gwajima, yeye huwa anawawakilisha wananchi kule bungeni. Haya mapesa yanayokuja mnayosikia sehemu zinaombwa kule bungeni, na bahati nzuri mbunge wetu anasikilizwa, na ndio maana pesa zinakuja huku Bunju. CCM oye! Lakini mwingine anayefanya kazi hiyo ni diwani wetu, na mwenyewe amepata nafasi, amekuja amesema, na mimi namfahamu Obama, tulikuwa wote madiwani. Obama maslahi ya Bunju anapigania kwa wivu mkubwa sana, ni msikivu. Akasema barabara ile ataijenga mpaka wa Kinondoni na Bagamoyo. Nani kama Samia?
Hakuna.
Nani kama Samia?
Hakuna.
Dr. Samia oye!
Oye!
Kwa hiyo ndugu Ambao tukitoa ahadi tunatekeleza, na ndio maana leo mnaona haya mambo yote yamefanyika. Rais wetu ni rais msikivu, rais wetu anatupenda sana wananchi wake anaotuongoza, na ndio maana katika kipindi chake pesa nyingi za miradi ya maendeleo zimeshuka huku chini. Nani kama Dr. Samia?
Hakuna.
Nani kama Dr. Samia?
Hakuna.
Miaka ya nyuma huku Bunju na maeneo mengine tulikuwa na shida kubwa ya maji, na nyinyi ni mashahidi. Leo maji tunapata hatupati?
Tunapata.
Tunapata hatupati? Na bahati moja ya tenki kubwa la maji liko kwenye kata yetu ya Bunju, mtaa ule wa Kilungule.
Tunapata.
CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Kwa hiyo nataka niwaambie, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali inayowajali wananchi wake, na ndiyo maana ikitoa ahadi inatekeleza. Nani kama CCM?
Hakuna.
CCM oye! Lakini ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi, tumemsikia Mheshimiwa Diwani, serikali yetu imekuwa ikitoa mikopo kwa makundi maalum. Tunalo kundi la vijana, tunalo kundi la kina mama, lakini tunalo kundi la watu maalum. Hatupendi kuwaita walemavu, wale ni watu maalum. Na Mheshimiwa Diwani, pesa nyingi zimekuja kwenye kata ya Bunju, lakini pesa nyingi zimekuja kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Lakini pesa zile wengine tukichukua tunazigeuza zetu. Na bahati nzuri mikopo ile ni mikopo ambayo haina riba. Lengo lake ilikuwa ni kuwafanya wananchi wajiwezeshe kiuchumi. Sasa baada ya mambo kwenda ndivyo sivyo, kwenye Kiswahili tunaita sambejambe, Mheshimiwa Rais akaliona akasimamisha ile mikopo, lakini alisimamisha kwa lengo zuri kwamba tupate njia itakayoweza kusaidia wananchi wetu wakope na warejeshe, ili wengine nao wapate kukopa zile. Na kwa hiyo mmemsikia Mheshimiwa Diwani, amesikia tangazo la serikali kupitia waziri wa vijana, ajira na wenye ulemavu kwamba mikopo ile kwenye baadhi ya maeneo imesharuhusiwa, na nina hakika muda sio mrefu kwenye manispaa yetu naye tutaruhusiwa na hatimaye wananchi mtaendelea kukopa. Rai yetu, tukikopa turudishe, kwa sababu tukikopa sisi tusiporudisha wananchi wenzetu hawatakopa. Kwa hiyo tukikopa, tukijiwezesha, tukapata mtaji, na bahati nzuri mwenyewe unaomba unasema mimi nitalipa kwa muda fulani. Ni vizuri ile mikopo tuirejeshe ili kuweza kutoa nafasi kwa wananchi wengine kupata fursa ya kukopa mikopo ile. Nani kama CCM? Nani kama CCM?
Hakuna.
Lakini ndugu zangu, hali ya ulinzi na usalama iko shwari, ndio?
Ndio.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Daktari Samia imeendelea kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na amani wakati wote. Hivyo hatuwezi kusikia mavurugu makubwa kwenye maeneo yetu. Hapa leo Bunju tunatembea bila wasiwasi, tuna ulinzi wa kutosha. Hiyo yote ni kazi kubwa inafanywa na rais wetu katika kuhakikisha wananchi wake wanaishi bila uoga kwenye maeneo yao. Lakini hapa katikati kumejitokeza hali ambayo sio nzuri, na hili lazima tuliseme. Wananchi wa Bunju tunatakiwa tuwe macho. Kumejitokeza vikundi ambavyo vinateka watu. Watekaji wale lengo lao kuipaka matope serikali yetu.
Ndio.
Na ikipakwa matope serikali yetu, tunapakwa matope chama chetu.
Kwa hiyo nitoe rai, kila mtu awe mlinzi wa mwenzie. Tusiruhusu watu wa aina hiyo kuleta taswira mbaya kwenye nchi yetu. Na nyewe mnajua wale wenzetu hawana ajenda. Mheshimiwa Rais Samia na viongozi wetu wakina Obama, wakina Gwajima na wenye vitoto wa mitaa wametekeleza kila kitu. Kwa hiyo hawana ajenda hivi sasa, wamebaki na ajenda za kurukia rukia. Niwaombe sana wananchi, tusiwape ajenda wale malipyoto. Kila mwananchi awe mlinzi wa mwananchi mwenzie, na tukiona mtu hatumuelewi tutoe taarifa kwa jeshi letu la polisi. Jeshi letu la polisi ni jeshi imara, ni jeshi lenye weledi, linafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana. Tulisaidie. Hatuna askari wa kutosha kila mahali, lakini vizuri tukiona kuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani tutoe taarifa kwa jeshi la polisi. Nina hakika tukifanya hivyo tutaifanya kata yetu ya Bunju iwe mahali salama pa kuishi, wilaya yetu ya Kinondoni iwe mahali salama pa kuishi. CCM oye! Nani kama Dr. Samia? Dr. Samia, Dr.
Mitano tena.
Samia.
Mitano tena.
Lakini ndugu wananchi, kumekuwa na wimbi pia la mmomonyoko wa maadili, na hili lazima tuliseme vizuri. Vijana wetu miongoni mwao, hatuwezi kusema wote, tunao vijana wengi wazuri wanafanya mambo yasiyokubalika katika jamii yetu ya Watanzania. Niwaombe wazazi wenzangu, matunzo mazuri ya mtoto yanaanzia nyumbani. Hivyo tuhakikishe tunawalea watoto wetu katika misingi bora kama ambavyo sisi tumelelewa. Ukimuona mtoto wako anafanya mambo ambayo unahisi hayatawafurahisha wengine, ni vizuri useme naye. Sasa kuna wimbi la ulawiti, kuna wimbi la usagaji, lakini kuna wimbi la vijana wetu kujiuza. Nataka nitoe wito, naomba sana wananchi wa Bunju na wananchi wa Kinondoni, hizo si mila zetu wa Tanzania, hizo si mila zetu wana Kinondoni, hizo si mila zetu wana Bunju. Ni jukumu letu kuhakikisha tunakemea, tunawaelimisha na kuwaelekeza. Kwa kufanya hivyo, tutajenga taifa zuri lenye maadili ambayo yanaelekea kupotea. Ndugu zangu, tumeanza kusikia minong'ono kwenye maeneo kadhaa, na sisi kama Kinondoni hatuwezi kuwa kama kisiwa. Yanayotokea maeneo mengine na sisi yanaweza yakatutokea. Tusipochukua tahadhari mapema, na sisi tutakuwa ni sehemu ambayo wananchi hawataishi vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana, tujipange vizuri.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari.
Kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.